Kindakindaki. Yaani mimi unajua mwanaharakati wa ukweli damu. Si unanielewa? Tofauti nao wengine unaona kwenye mitandao yao. Wameanza juzi. Sema kuna watu wanawapush haraka haraka, lakini maisha yako hivi. Riziki yako ikija itakuja na utaitwa. Hata aitwe nani, sijui yuko na nani, wewe tulia. Zamu yako ikifika utaitwa. Kwa hiyo usione labda wasanii kuimba kule sijui tunzo kachukua nani, wakawasema labda wasanii wetu wa Bongo wana kasoro. Hakuna mwenye kasoro. Ni gemu. Sawa? Ni gemu.
Namsikia Beni kutoka Kenya hiyo.
Vitu vya kawaida, wabongo ndo mlivyo. Hata wewe hivyo hivyo nayo. Sio wabongo, hata wewe wabongo wote ndio nyie. Tabia zenu hazinyokaji. Yaani mtu ujue mpaka umpe riziki ndio anakukubali. Sasa maisha gani hayo?
Lakini
Maisha ya upinde hayo tena.
Master J amezungumza lakini
Ah, usinitajia watu samahani sana.
yeah.
Tena peace the God the people the sad tena nasali Jesus. Jesus staki.
Eh,
Mimi akili yangu mbovu. Sichelewi kushikana na mtu mashati.
unakosea nini?
Ah, hajanikosea mtu kitu, lakini siwezi kumtrendisha mtu ambaye sina mifumo naye, sina mipango naye, ya nini sasa? Mimi naimba, mimi msanii. Mimi si msanii, mimi influencer nahamasisha watu.
Ni sawa kuwaita wasanii wa bana
Ah, ndugu yangu, mimi hapa ni mhamasishaji, ni influencer. Kwa hiyo siwezi kuingilia kitu chochote cha mwanadamu. Sawa? Mimi mwenyewe najijua. Ninaweza nikasema kwa sababu mimi ni mwanaharakati, si sahihi. Lakini sijui labda alimaanisha nini. Kwa sababu aliyomwambia hivyo ni mstaarabu, hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kumtusi mtu, maisha yake yote ni kujiimbia, kurudi nyumbani kwake. Ujue mdogo wangu ALIKIBA hajawahi hata kumuua mjusi.
eh?
Kuna watu wakorofi hata mjusi akimwona anamkanyaga.
Eh,
ALIKIBA maisha yake hajawahi hata kumkanyaga mjusi. Kwa hiyo ni mstaarabu wa mwisho duniani. Kwa hiyo kwa mimi mkubwa, ujue mimi ni mkubwa, wale wote watoto.
eh, kweli.
Mimi nina 46. Usinione hivi, sema maisha magumu ndio maana nakomaa. Mzalamu mimi, nakula vitu vingi vikavu. Na 46 ujue, usinione hivi. Na mimi mbaya kwa vichwa, nawaangaliaga washamba mnaonichokozaga.
Kamera sita.
Labda eti kuna siku nimefanya hivi Dotto vingumi vyako viniumizi. Wewe jichanganye.
Eh.
Mimi sijui kata wala ni unaliona ili bichwa.
Eh. Eh.
Unaliona likomwe.
Mm.
Kama njia kona Buguruni Sheli nitakupasua.
Ungekuwa ALIKIBA ungezichapa.
Ah, mdogo wangu mstaarabu, huwezi kugombana na mtu, mdogo wangu mstaarabu.
Kasamehe bure.
Kamkosea, afu yule brother ni mkubwa. Kwanza kwa heshima yake hatakiwi kuambia vile vijana. Wewe ndio unatakiwa uwasupport, uwape moyo. Labda itaka kutrend, anaona mzee anapotea.
Kaomba msamaha lakini jana.
Lazima ombe msamaha, akamkosea yule mstaarabu. Unajua kuna mtu kwenye ulimwengu huu ukigombana naye watu hawaingilii. Wanajua kabisa wale watu wamekutana vichwa box wachokozi. Sawa? Yaani kama wewe kimfano ugombane na Gigy Money, watu hawakusaidii. Dada yangu oye.
Ingekuwa kifumbi. Umeona pia mwezi huu bwana ukuja na mambo mengi. Harmonize naye kamwomba msamaha Harmonize, nani Diamond.
Ngoja nikwambie, wewe ujue nyoa na habari wakorofi hapo na maswali ya kijinga. Hatutaki watu kugombana, tunataka amani. Watu wakiwa na amani, wanamuziki wote wa Dar es Salaam hela inakuwepo, wanashirikiana na watu wanapenda washirikiane.
Sasa.
Kwa hiyo wapambe wa yule wanakutana, wapambe wa huyu wanakutana, wapambe wa wanamuziki wanakutana, maisha yanakuwa yeye, tunagonga chairs wote tunafurahi. Kwa hiyo wanamuziki waliokosana zamani wakipatana, furaha kwenu nyinyi wanahabari ndio mnapata habari nzuri. Kwa nini nyinyi mnapenda habari za ugomvi?
Ha? Mwijaku nisindoka Mwijaku
Ngoja nikuonyeshe kwanza. Maana unapenda sana ugomvi. Kwa nini nyinyi mnapenda habari za ugomvi?
Mwijaku sindoka nani?
Ngoja kwanza, nyinyi wanahabari, kwa nini mnapenda habari za ugomvi?
Mwijaku sindoka nani lili? Kasema watu eti kwamba mupatane eti vibaya eti Mwijaku anasema.
Watu wapatane. Achana naye bwana, usimtajie huyo mtu bichwa box, kichwa kimepata.